Sasa saa hii ya watu wa Mlima wamechukua kifo ya Ojwang kama yao. Bwana, wacheni mchezo na mwache ujinga. Sasa hii mnasema ati baba Ojwang kuchukua pesa kwa William Ruto ati sasa amewasaliti. We nikuulize, ukae tu mahali ukipasua mawe 20 years, haujawahi ona hata 100,000. Alafu mtu anakuletea 3 million, unaweza wacha hata kama ni wewe. Bwana, mimi hata kama huyo ni bibi yangu amekufa ama nani, mi pesa nachukua. Kuna vitu zingine usiangaliange. Opportunities come once in life. Na sasa hiyo ya Baba Albert hiyo imekuja tu mara moja na haitawahi rudi tena.
Eti nge nge nge, huyo ni mtoto wangu, nimeishi kuchimba kware miaka 20, miaka 20. Sasa umeniua, umeniua Langat, umeniua, umeua mkono yangu, nge nge. Amepewa sasa 2 million, amebadilisha statement. Sasa asante sana rais, umeona kuchukua mtoto wangu kama mtoto wako. Sasa 2 million imekuchanganyisha akili. Do you think you will get justice? Justice yenye tulikuwa tunataka haikukuwa ya pesa. Tulikuwa tunataka mtu mwenye aliushika, mtu mwenye alituma order, the big fish, awekwe ndani. Akishaweka ndani aweke nini court itoe nini, itoe amri ya kumweka ndani miaka 100 sababu ameua mtoto mdogo. Lakini wewe umeona tu 2 million. Asante sana rais. Asante sana rais kwa kuchukua mtoto wangu kama yako. Sasa tutaenda kwa maandamano kutafuta justice ya nani? Kama mtoto ni wako, umeshalipwa, sasa umebadilisha tune. Wewe basi kama ni asante, hata sisi basi turegese pesa yetu yenye tumekuchangia, because tulikuwa tutaki any politicians aingie hapo ndani. Wewe umesha kimbia mbele, ukitembea hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale. Umefika kwa Ruto, eti Ruto amekupigia simu akakutumia 2 million. Sasa angekupigia tu simu na kupea 2 million na bila kukupea 2 million, ungesema ati ameona mtoto, amechukua mtoto wako kama wake. Si bado ungekuwa umekuja tu kwa street kulia odayo hapa. Hata hiyo pesa yenye umepewa hiyo, urudi nao Mombasa huku kule na Dija, Fatuma, ishe. Because tumeona wewe si mzazi mzuri. Tulikuwa tunataka hii kitu ikuwe once and for all, sababu kuna watu wengi ambao wamepoteza maisha yao kupitia hii serikali mbaya yenye nimeona ukisifu jana. Baba la Robert, sijui Robert Albert. Umetuangusha sana bwana. Ulikuwa unalia hapa kwa simu nge nge nge, tukakuonea sympathy. Tukakuonea sympathy kabisa. Sababu tulikuwa tumeona kweli hii kitu imeumiza wananchi. Ndio maana wananchi walikuwa wamejitokeza mpaka wakachanga pesa more than even 30 million walikuchangia. Sasa hiyo Ruto ya 2 million yake imekuchanganyisha akili na nini? Imekuchanganyisha akili na nini? Wewe hata hiyo pesa utaenda kule na Fatuma na Dija huko Mombasa ishe. Utaenda kule huko na Fatuma na Dija huko ishe huko Mombasa. Rudi huko kule hiyo pesa huko Ukunda kwa beach Diani. Ukule hiyo pesa. Umetuangusha sana bwana. Mimi nimekuambia tu point blank, hata ukipenda umeze wembe. Nimekuambia tinge nge nge nge. Mtoto wangu, mtoto wangu. Nonsense.
Sasa watu wa Mlima, msituletee hiyo mchezo yenyu. Wacheni serikali ifanye uchunguzi yake. Na hata Baba Albert ulisikia vizuri akisema yeye ameshukuru William Samoei Ruto ambaye ni rais yetu kwa kuchukua mtoto wake Albert kama wake, na akashukuru Raila Amolo Odinga. Sasa sijui nyinyi mnaenda kwa barabara mnaandamana juu ya nini? Wacheni kupima watu. Kitu tunajua there is someone behind hii maandamano ya Albert, na tunajua ni ule jamaa wa quarter term. Wewe jamaa wa quarter term, wachana na William Samoei Ruto afanye kazi yake. Wewe ulishindwa na kazi, mambo ni kueneza ukabila, hakuna kitu unasaidia nao Wakenya. Ukiambiwa huna ajenda, unasema ajenda gani unakuanga nayo wewe Riggy G, kama si kudivide wa Kenya? Wacheni mchezo bana. DG Lagat alisha resign. Wacha serikali ichukue hatua. Hamtakuwa mnaharibu vitu za watu hapa na watu wanyamaze. Wacheni mchezo. Baba Albert, pesa ikikuja chukua. Opportunity come once in life.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, sasa hivi guys mumeweza kusikia vile ambavyo Wajaluo wana complain. Wajaluo wana complain, wanasema ya kwamba Wakikuyu wawache kutumia kifo cha Albert Ojwang kama political sijui what. Kwa sababu ya nini? Wakati huyu baba alipoteza mtoto wake, huyu baba kwa jina Mr. Meshak, ladies and gentlemen, ni mtoto wake alipoteza, na sasa hivi mzee amekuwa akitaka justice. Sasa hivi the same same mzee alikuwa anaomba Ruto ampatie justice yenye anataka, unaona? Na Ruto naye wakati namba yake iliwekwa kwa mtandao, watu wa Ruto waliweza kuchukua wakapigia baba ya huyo Albert, wakazungumza na yeye, na president mwenyewe akamwambia baba ya Ojwang ya kwamba pole sana mzee Meshak, nimeweza kuona chenye kimekufanyikia, na mimi kama president, kumbuka hawa ni wafanyakazi wangu na siwezi nikaingililia waone kama ni nawageuka, unaona? So chenye mimi nitafanya tu, mimi niko pamoja na wewe na ninataka hii kesi venye iko mahakamani wapatikane na hatia, unaona, waweze kufungwa. So ndio maana unaona ni vizuri kuacha mtu ajitetee, lakini ukiangalia ati wewe ni president na unaenda unaanza kuongea vibaya kuhusu mkubwa wa polisi, mtu mwenye amekuwa akikufanyia kazi, haikuangi heshima, unaona? So hata kama ako na makosa unanyamazanga tu, unaona, ukiongea wataanza kusema ya kwamba oh, hautaki wakubwa na wewe wanaua kwa sababu yako, vitu kama hizo. So baba ya Albert inasemekana aliweza kupewa milioni ngapi? Aliweza kupewa milioni 2 na President Ruto na akampromise vitu mingi sana, unaona? The same same pia Raila Odinga pia vile vile aliweza kupata pia hiyo namba akaipiga tena akiwa nje. Inasemekana alikuwa ametravel nje ya nchi. So aliweza kupigia pia mzee akaweza kumuongelesha na Kijaluo mano wuodwa mantie kawuono man gi kata ginene yawa mano adwarango mana kata gimos. Akamuongelesha Kijaluo, alafu pia vile vile akampromise pia atatuma Gladys Wanga pia apeleke hiyo 1.5, sorry 1 million, unaona? Na Gladys mwenyewe kwa sababu pia yeye ni governor wa Homa Bay na huyo mzee anatoka Homa Bay. So Gladys Wanga pia aliweza kupay a visit na akaenda mpaka kwa hiyo boma akaweza kupeleka zile pesa zote zenye mzee alikuwa amepromisiwa. So alizipeleka. So alipofikisha pale, mzee naye dream yake ilikuwa ni apate nyumba. Kuna maturufali kidogo zilikuwa zimemwagwa hapo nje, hata sijui zilitokanga wapi, sijui kama ni kijana alitengenezanga. Kuna maturufali zilikuwa hapo nje, unaona? So mzee sasa hivi anatengenezewa nyumba ya 3 bedroom na ameambiwa atasapotiwa. Gladys Wanga amemwambia atamsupport tena, unaona? So sasa hivi guys, as we speak guys, mzee aliweza kuongea akaambia President Ruto, asante sana kwa kuweza kunisaidia wewe baba wa taifa. Ni watu wengi sana wamepoteza watoto wao, lakini wewe uliona kifo cha mtoto wangu ni cha maana, ukaona usimame na mimi. Wakati watu wengine hausimami na wao, mimi ndio mtu wa kwanza tu umeona usimame na yeye. So I'm not taking your support for granted. Thank you, thank you so much and may God bless you. Yani my friend, huyu mzee alisikia vizuri sana. Akarudi tena akaongelesha vizuri Raila Odinga, akarudi tena akashukuru pia Gladys Wanga na wale wote wenye wamekuwa wakitumia mzee pesa kwa simu yake na pia vile vile kwa paybill. So huyu mzee inasemekana sasa hivi ako na mapesa mingi sana, pesa ambazo sasa hivi anataka kwenda kuenjoy, unaona? Sasa kuna Wajaluo wenye wanasupport baba, wenye wanasema Ruto alifanya vizuri kupatia huyo baba hizo milioni 2, unaona? Na watu wengine nao wanasema ya kwamba huyu baba hawezi chukua pesa za damu, watu wenye waliua mtoto wake unachukua pesa zao alafu nini? Kwani wamekuambia uchukue hizi pesa, hizi stories ziisha ama namna gani, unaona? So wako concerned sana, wanasema huyu mzee anapenda pesa, lakini ukiangalia kwa upande mwingine unaona huyu mzee kwa maisha yake hajawahi guza pesa. Huyu mzee ni mzee na hana mtu mwenye atakuwa anamwangalia, anahitaji kukuwa na pesa zenye at least zitamwangalia hii miaka yenye amebaki. Kumbuka marehemu wakati alikufa aliwacha bibi na watoto. Kumbuka pia baba hakona mke hapo pia vile vile ambaye pia ni mkongwe. Hawa ni watu wanahitaji pesa, wanahitaji kukula, wanahitaji kukunywa, na unaona hawana mtu mwingine mwenye wanaweza tegemea, unaona? So wakati hizi pesa zilikuja waliweza kufungua mikono miwili wakazipokea, unaona, wakazipokea, unaona.
To err is human and to forgive is divine. So let me tell you, huyu mzee ameweza kusamehe wale watu ambao labda walimtendea kitendo ya unyama. So kumbuka kesi iko kotini na hii kesi hatujui vile itaenda. Inaweza favor wale wakubwa wa polisi na pia vile vile inaweza favor mzee. Lakini mzee hataki kupush sana, hataki kupush sana. Kumbuka lawyer ako pale ana handle hiyo kesi na mzee pia huko ako na mapesa. Sasa hivi mzee sasa hivi chenye anajaribu sasa hivi kufocus nacho ni kujenga nyumba. Sasa hivi ujenzi wa nyumba yake guys imeshang'oa nanga. Nyumba kubwa sana, nyumba ya matofali imeweza kuamshwa kwa hiyo boma. So mzee anataka hii nyumba iishe haraka, waone kama by the time huyu ndugu yetu kwa jina Albert Ojwang anapelekwa nyumbani kwa mazishi, at least hiyo nyumba ikuwe imeisha. Unaona, at least hata mwili ifike kwa boma, ile dream yenye huyu jamaa alikuwa anataka kufanyia wazazi wake anataka ikame true. Unaona, at least aone kweli hata kama nimekufa, at least baba yangu amelipwa kifo changu, at least kifo changu kimezaa matunda. Unaona, so hatujui kama hata huyu mzee atatafutiwa msichana mwingine mdogo ampatie mimba guys, tuone kama ataweza kureplace huyu jamaa mwenye amekufa, kwa sababu my friend, huyu mzee anasema miaka imeenda na hajui kama akijaribu atapata. Juu amekuwa akijaribu kutafuta watoto hizo miaka zote baada ya kuzalisha mama ya Ojwang na hajawahi pata mimba. Sasa saa hii juu ni mzee atapata kweli? So mzee ajui ataanzia wapi kutafuta mtoto na amfuge mpaka afikishe hizo miaka 30 plus zenye mtoto wake alikuwa amefikisha. So unaona ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana. So wakati wakina Gachagua guys wanakampeinia kifo cha Ojwang, baba wa Ojwang na yeye ameweza kuwanyamazisha, akawaambia tafadhali please leave my affairs alone. Unaona, amewaambia kwamba wawache kushinda wakimwambia kwamba ati amechukua pesa za damu. Unaona, na ukiangalia kuna watu wanasema guys, musiingilie baba sana, kwa sababu si Ruto aliua mtoto wake, si Ruto aliua mtoto wake, na hakuna vile mzee angekataa pesa kutoka kwa President Ruto. Unaona, of which ni sawa, tunaelewa, lakini chenye watu walikuwa nataka ni at least wakati wale askari waliua mtoto wa huyu mzee kwa seli, baada ya kumtumania nyumbani, wakambeba wakamleta na wakamweka kwa seli na wakamuua. At least watu walikuwa na expect hata president ataita press conference aseme ya kwamba hii Kenya ni kwa nini mtu anashikwa anawekwa kwa seli na anauliwa. Unaona hivyo, at least hata president angekashifu hiyo mauaji. Lakini sasa unajua the problem ni president hajawahi ongea, alafu huku anapigia familia kisiri na kuipatia milioni 2. Sasa watu wenye na ambao wanga wana analyze maneno wanaona ni kama mzee amehongwa ndio ili achanganyikiwe na pesa nyingi. Unaona, unajua pesa mingi pia wanga pia zinafanya mtu anachanganyikiwa. Unaona, so mzee huenda ikawa labda ni excitement yenye na ambayo aliweza kupata na akaweza labda pia kuzungumza yale maneno mazuri alizungumza kwa President Ruto. Unaona, wala hakukuwa yeye. Unaona, kwa hivyo wale wa Kenya ambao mnapiga huyu mzee vita pia, na tunataka mjeke kwa hiyo kiatu, tunataka mjeke kwa hiyo kiatu. Hii ni Kenya. Hii Kenya my friend, wakati uko na shida guys, hakuna mtu anaweza kukusaidia. Hakuna mtu anaweza kukusaidia. Unaona? Especially kama wewe ni mumama ambaye umezeeka. Nataka niwapeleke ama niwakumbushe story fulani ilihapenianga nini? Huyu Kiptum mwenye alikufanga. Kelvin Kiptum, yule mwanariadha mwenye alikufa na akazikwa. Yule mwenye alikufa akiwa na kidoshodosho kwa gari pamoja na kochi wake. Mnakumbuka hiyo story vile iliishanga? Mnakumbuka? Kelvin Kiptum alikuwa ameoa bibi, bibi ambaye alikuwa amemzalisha watoto wawili, mtoto kijana na msichana. Lakini Kelvin Kiptum, ladies and gentlemen, alikuwa anapenda wanawake, alikuwa kitombi, alikuwa kitombi Pro Max. Nairobi alikuwa na wanawake kama Chela Chela, alikuwa sijui na nani, alikuwa pia na huyo mwanamke Kosgei mwenye sasa alikufa wakiwa naye kwa gari, na huyo mwanamke peke yake ndio alisurvive. So pia inasemekana pia kuna mwanamke mwingine pia Owuor, kuna mwanamke kwa jina Owuor mwenye alikuwa amezalisha mtoto mdogo, yule msichana mwenye alizuiliwa kukuja kwa matanga. Unaona, huyo msichana Owuor alikuwa amezalishwa katoto kasichana na yeye alikuwa anaishi na Kelvin Kiptum mahali alikuwa anafanyanga mazoezi. Lakini unaona baada ya Kelvin kukufa, familia ilitenga huyo mtoto na ikaamua kufavor Huyu bibi wa Kelvin Kiptum, bibi mwenye na ambaye baadaye alikuja kageuka hiyo familia ya Kelvin Kiptum. Zile pesa zote zenye Kelvin Kiptum alikuwa amefanyianga kazi duniani alitoroka nazo na akawacha familia ya Kelvin Kiptum ikiteseka, unaona. So you can imagine sasa hivi hao wazee wako na mashamba, hao huyo mzee ako na ametengenezewa manyumba hapo kwa boma, ako na ng'ombe, ako na nini, lakini bado huyo mzee analia, ako mpaka na pick up hapo mpya, Hilux. Huyo mzee bado analia shida, unaona. So you can imagine mzee kama huyu analia shida na bado ako na vitu. So you can imagine mzee kama huyu mwenye sasa yeye hana chochote, hana chochote kabisa, anaweza lia kiasi gani, unaona? So that's why nilikuwa nawaelezea saa zingine, chukua pesa kwanza. Ukishachukua pesa alafu wacha siku ingine media wakikuja utasema tu unataka justice, unaona? Lakini huwezi kataa pesa useme unataka justice. What if utakataa pesa na hiyo justice ikose kupatikana? Utakula dignity kwa sababu wanasema ati huyu mzee hana dignity, unaona? Amebetray dignity yake, unaona? Yani amejiangusha, ameonekana akiwa mcheap, unaona? Amechoose money over his son's justice, unaona? So kama haujawahi kuwa kwa hii kiatu, my friend, hauwezi ukaelewa, unaona? Kwa hivyo wale watu ambao mnasema huyu mzee amekosa sana, nendeni kwa hiyo nyumba muone vile wanatesekea kwa hiyo nyumba, muone vile shida ziko kwa hiyo boma, ndio mtajua kweli. Wacha nikwambie, huyo mzee anahitaji pesa zaidi kuliko kitu kingine chochote, unaona? Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. Ni watu wangapi Nairobi wameuliwiwa watoto, watoto wanapatikana Kware wametupwa kwa mtaro, wengine wanapatikana huko kwa msitu huko Kitengela wametupwa. Ni watu wangapi wanauliwa Kenya usiku na mchana? Huko Ngong watu wanauliwa na tupwa huko, wanapatikana wameoza, hata ku identify hao watu ni ngumu na wanapotelea tu namna hiyo. Lakini wewe hapa unakuwa backed up na serikali, unakuwa backed up na Gen Z, watu wanaandamana kwa niaba yako, unaona? Wanafanya mpaka hata serikali wanatoa pesa mingi sana, unaona? Na hii ni matanga na ambayo itajaa kulingana na vile watu wanasema. Watu wanasema ya kwamba hii matanga kwa hiyo boma wana expect watu wengi zaidi, unaona? So ni pesa nyingi sana zinatakikana, na pesa zinapotakikana namna hii, ladies and gentlemen, pia mzee pia anahitaji pesa, na pia watoto wake pia wajukuu wanahitaji pia kusomeshwa, unaona? Wanahitaji kusomeshwa. Hata ni bahati Albert Ojwang alikuwa amewacha at least amezalisha tutoto. Kama hangewacha amezalisha tutoto, huyu mzee sasa hata angeanguka chini na faint na akufe, unaona? So ni uchungu sana, ladies and gentlemen, ni uchungu sana wakati Nairobi guys watu wanaendelea kuandamana kutokana na ile uamuzi ya mkubwa wa polisi kwa jina Eliud Lagat aliweza kufanya, aliweza ku step down ndio ili polisi waendelee na uchunguzi. Ali step down kidogo, hata si ku step down, inasemekana ali step aside, unaona? Ofisi yake iko hapa, akasonga tu kando kidogo, so anaangalia chenye kinafanyika kwa ofisi akiwa aside, unaona? Haku resign. So anasema ame step down, sorry, ame step aside na condition ambazo ati mdogo wake ndio atakuwa na run affairs za ofisi, unaona? So yeye ni kama ameenda leave until hizi mambo zipoepoe kwanza. Zikishapoa, kama zitapoa atarudi, lakini for now ameamua kwanza kuenda kupumzika, amejipea likizo, unaona? Lakini bado analipwa. Hiyo kitu ndio ilisababisha watu wakasirike na watu wakaenda kwa maandamano. Watu walienda kuandamana wakisema ya kwamba huyu mtu aresign, na si yeye peke yake, aresign wakiwa wakubwa wote, kutoka kwa Douglas Kanja kuenda mpaka kwa huyo mdogo wake kwa jina Eliud Lagat, na pia vile vile kwenda kwa mkubwa wa DCI kwa jina Mohamed Amin, na pia vile vile kuteremka chini kukuja pia kwa ule OCS ambaye alisababisha kuingiza magoons kwa police station, wakaenda wakavamia Ojwang na wakamuua huyo OCS kwa jina Samson Talam. Samson Talam lazima afanye nini? Lazima pia hata yeye pia afutwe kazi, hivyo ndio watu wanataka. Na pia vile vile sasa hivi nimeweza kuona pia yule mdogo mwenye ambaye ama police constable mwenye uanga night shift, inasemekana alikuwa night shift hiyo siku, yeye ndio alikuwa in charge ya seli, vifunguo za seli yeye ndio uanga anazichunga. Yeye ndio aliweza kukaribisha Wauaji wakakuja, akawafungulia seli, wakaingia kwa seli, wakaenda kumuua nani? Wakaenda kumuua Ojwang. So hao wauaji baada ya kumuua, sasa hivi wakubwa wote wa polisi wenye walikuwa wanakuwa accused na Albert Ojwang kwamba wana collectingi 100 million per week Nairobi, pesa nyingi sana, pesa ambazo wanagawana hao wakubwa wote, unaona. So inasemekana ya kwamba sasa hivi huyo askari amegeukwa na hao wakubwa, amegeukwa, wanasema ya kwamba yeye ndio mwenye makosa. Na baada ya kusema hivyo, kumbuka before statement ya kwanza wakati alipelekwa Milimani kwa koti, alikuwa anajitetea vitofauti, lakini baada ya kuona wakubwa wameruka story na hata OCS Talam ameruka story, anasema ati Saturday alikuwa huko Lang'ata kwa bar na kidoshodosho wakikula maisha. Akasema ya kwamba yeye hakukuwa duty na akarushia lawama nani? Akarushia lawama Mr. Mukhwana. Huyu James Mukhwana akarushiwa noma. Naye James Mukhwana aliporushiwa noma, naye akaamua sasa hata ile statement nilikuwa nimeandika kwanza inanishinda kujitetea. Akasema anataka arudi tena kwa police station aandikishe statement nyingine, ndio anapokuja kwa koti kuulizwa maswali aulizwe maswali based on the new statement yenye ameandika. So alienda akaexplain kila kitu vile kuli happen, vile ambavyo mkubwa alimuagiza huyo Mr. nani huyo Mr. Samson Lagat, huyo Lagat, sorry not Lagat, huyo iko wapi jina hii, Mr. Samson, ladies and gentlemen, Talam alimwagiza ya kwamba mimi nimeenda, lakini kuna ma-CID watakuja hapa usiku, watakuja na mtu mwenye atakuwa na pingu. Huyo mtu utamweka kwa seli yenye iko huko nje karibu na choo. Ukishamweka huko ndani, kuna watu wengine wenye wataletwa, wataingia huko ndani, wajifanye kama wafungwa, lakini watakuja kumpunish kidogo huko ndani, unaona. So huyo jamaa kauliza Talam, what if kitu mbaya imfanyikie, kutaendaje? Akamwambia ni nini, utafuata vile nakuambia ama upigwe transfer. So jamaa ikabidi tu akubali, unaona, juu hakuna mtu anaweza taka kupelekwa mahali pengine sio kama Nairobi, unaona. Nairobi unaweza toka tu hivi na ukaenda ukashika tu mtu ukamwekea noma na akakupea pesa, lakini ushago utatoa pesa wapi? So jamaa akatulia. So kukakaa kidogo, sasa ndio tunaambiwa ya kwamba ilifika sijui saa 3:30, kuna gari iliweza kukuja, gari yenye ilikuwa ya black, unaona, iko na ma-CID ndani na huyo jamaa ako na pingu. Akapigia mzee Talam akamwambia ni aje, kuna gari fulani hapa na kuna mtu ndani na wamesema umewatuma. So akasema yeye ndio hao, wacha waingie. Alafu kuna wengine pia watakuja watajoin huko ndani. Sawa? So akafungua na wakaingia. So manduru zenye zilikuwa zinatoka huko, manduru zenye zilikuwa zinatoka huko, by the time jamaa anakimbia kwenda kusikia ni manduru zenye zinatoka huko, alipata my friend, ndugu yetu kwa jina Albert ako kwa floor, damu kila mahali, ameraruliwa nguo, yani amevunjwa karibu misuli, kila parts ya mwili imevunjwa vunjwa, unaona. Na huyo jamaa ako hali mbaya. So inasemekana huyo jamaa aliweza kukufa, na hapo ndio mahali na ambapo hata ako ready kupeana wale askari wenye walipeleka huyo jamaa kwa mochari. Alimesema ataweza ama oh my God, atawaanika wote. So huyu jamaa ameamua kumwaga mtama kwa kuku wengi, ndio tuone sasa between yeye na hao wenye wanamharibia jina nani ndio nani. Unaona, yeye hatakubali kufungwa kwa kitu ajui, na si yeye mwenye alitumana Albert aendewe ushago. Mwenye alitumana Albert aendewe ushago alikuwa anatumana Albert aendewe ushago kwa sababu alikuwa na kiu ya damu, alikuwa na kiu ya kuua, kwa sababu amezoea kuua na hajaua kwa muda, ndio kwa maana alitumana aendewe, anataka kumuua ndio ajisatisfy desire zake, unaona. So wakati alimuendea na akamleta na akamuua kwa mahali anafanyia kazi. Sasa yeye anataka kujitoa kwa noma, anataka kurudishia mwenye alitumana ngori, na mwenye alitumana huyo ngori naye arushie mwenye pia ali direct. My friend, mambo ni mengi, muda ndio mchache, muda ndio mchache guys. So thank you so much guys for listening. Let me hear your thoughts there on the comment section. Msisahau pia kulike na kusubscribe guys. Yes, how vipi guys? Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.